Uharibifu wa mazingira unaotokana na shughuli za kibinadamu katika maeneo ya hifadhi za misitu imechangia mabadiliko ya hali ya hewa kwenye maeneo mbalimbali, hivyo kusababisha ukame. Taarifa ya Mwajabu Hoza kutoka Kigoma inafafanua zaidi.
Kauli hiyo imetolewa wakati wa kikao cha dharura cha baraza la madiwani kilichoitishwa na shirika linalosimamia shughuli za mazingira kambi ya Nduta na Mtendeli REDESO kwa ufadhili wa shirika la kuhudumia wakimbizi duniani UNHCR, lengo likiwa ni kuwapatia elimu ya utunzaji wa mazingira katika maeneo yao ili kumudu kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa yanayosababisha ukame.
Tanzania kama nilivyoongelea ni miongoni mwa nchi ambazo ni 10 duniani zinazoongoza katika uharibifu wa mazingira, na utajikuta sasa hivi ukame ulioko Tanzania ni mkubwa sana, na watu wengi hawaelewi kinachoendelea, lakini kilichopo tu ni kwamba ile kuharibu mazingira kwa kukata miti.
Hizi wanagawa gesi, ikiisha wanagawa mitungi mingine. Baada ya miezi 3 tutatathmini mkimbizi mmoja anatumia gesi kiasi gani, mitungi mingapi, alafu tutapeleka sasa kwenye makambi yote kadiri fedha itakavyokuwa inaruhusu, na hapo tutakuwa tumeondoa kabisa presha kwenye misitu yetu, na wakati huo tutakuwa tumeongeza hifadhi kwenye misitu yetu, na wakati huo tumeongeza upandaji wa miti na tunahifadhi.
Akitoa shukrani zake mara baada ya kupokea pikipiki 4, kompyuta moja na printer vyenye thamani ya shilingi milioni 12.5, mkuu wa wilaya Kakonko Kanali Hosea Ndagala amesema vifaa hivyo vitatumika kwa shughuli zilizokusudiwa sanjari na kutoa wito kwa jamii.
Kila mwananchi awe mlinzi wa mwenzake kuhusiana na uharibifu wa mazingira. Kwa mfano, ukataji miti, utoaji magamba ambao unasababisha baadaye miti inakauka.
Nikiripoti kutoka wilaya Kakonko mkoa wa Kigoma, Mwajabu Hoza, Channel 10.